Mwalimu Isaya Laltaika aliyekataa kuhongwa dume mbilimbili za ng'ombe ili watoto wa kike wa Kimasai wasipate elimu kwa mujibu wa sheria, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa nyumba eneo la Msomera baada ya kukubali kuondoka kwa hiari ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Laltaika ambaye ni baba mzazi wa Jaji wa Mahakama Kuu Tanzania Daktari Eliamani Laltaika amesema walipokuwa Ngorongoro walikuwa kifungoni, hivi sasa wapo huru kwani wanafanya shughuli zao bila vikwazo.
Tulikuwa kifungo baridi, sasa tumefunguliwa. Maanake sisi tulitengua ile ya kusema hatuendi. Maana nimesema hiari kinyume ni nini, nikajua kuna hatari, ndio nikaanza kuja sasa. Naendelea, tumeshazoea Msomera yenyewe. Kwa hiyo Msomera pamenoga.
Ongezeka Ngorongoro kule. Mimi sijawahi kuona kuna kitu kinaitwa hati miliki, kwa sababu ukiuliza unaambiwa hii ardhi sio ya kwako. Tunaishukuru sana serikali. Mimi namshukuru sana Mama Samia. Naweza nikasema labda hatujakutana hivi macho kwa macho, lakini mimi nasema ni rafiki yangu mkubwa.
Mimi naitwa Isaya Laltaika Molel, nimetoka na Nokanoka Ngorongoro. Nilizaliwa 1946 kule kule Ngorongoro. Nilianza shule mwaka wa 50. Nilisoma darasa la kwanza na la pili pale Nokanoka. Nikaenda Endulen. Sikusoma la tatu. Baada ya kuingia kupelekwa la tatu, wiki moja tu ya pili, walimu wakanipandisha kwa la nne. Sababu nilikuwa na akili. Nikaendelea darasa la nne, tukafanya mtihani darasa la nne. Kutoka darasa la nne tukaenda Monduli. Inaitwa middle school. Tukaenda nikasoma. Wakati huo Tanzania darasa la 10 tu ndio mwisho. Nikafika la 8. Baada kufika la 8 basi ikabidi sasa kufanya mtihani. Basi tumefaulu lakini hatujapata nafasi. Maana wakati ule Wamasai hawataki kusoma. Ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikasema kwa nini nikae bure? Yaani hii elimu yangu itaweka wapi? Baadaye nikajiunga na mambo ya dini kama mwinjilisti wa kanisa la Kiluteri Endulen. Nimekaa, baadaye nikasikia kwamba kuna nafasi ya kwenda walimu mwaka 70. Ndio nikaenda Monduli tukafanya interview tukiwa 240, tukachukuliwa watu 15 tu. Ndio tukasoma chuo cha ualimu Monduli. Kamaliza hapo nikaenda kufundisha Mwanza. Nikatoka Mwanza nikarudi tena nikaenda Loliondo. Nikaja nikafundisha shule nyingi sana tarafa Ngorongoro. Nikaja na Nokanoka nikafanywa kuwa mratibu kata, afisa elimu kata. Mwaka wa 75. Kulikuwa na shule moja tu. Ikabidi nifungue shule kama 6. Sehemu inaitwa Lailelai, Ikepusi, Bulati, Kapenjuru na Yabe. Nikawa natembea kwa kamata watoto wa Kimasai wasome, maana wakati ule hakuna kusoma. Wakati huo kuna hongo ya dume mbili mbili kwa mtoto wa kike. Na mimi nikasema Mungu nisaidie nisikubali hongo ya dume mbili ili watoto wa Masai wenzangu wasome. Nikakata hongo watoto wakasoma vizuri. Baadaye nikaendelea na hiyo kazi ya walimu mpaka nikaja kustaafu mwaka 2006. Baada ya kustaafu 2006 nikabaki nyumbani kwangu. Kule ilikuwa kwa kweli ni ufugaji wa mbuzi tu na ng'ombe basi, hakuna maendeleo mengine. Baada ya kukaa ndio tukasikia kwamba kuna hii tangazo la kusema anayetaka kwa hiari kwenda Msomera aende. Basi mimi nikafikiri nikasema hivi hiari maana kinyume ni nini? Baadaye nikasema hiari ni hatari. Kwa sababu ni msomi, ngoja nifanyeje? Nikubali. Ndio nikakubali kuja Msomera. Faida niliyopata kuja Msomera, kwanza ardhi. Maanake kule hatukuwa tukimiliki ardhi, tumepata hati miliki kweli, nimepata. Kwa sababu na ardhi ya kwangu mwenyewe eka 2.5, eka 5 kule ya kulima. Vile vile nimepata, nimekuja sio nyumba ndio sababu, ni ardhi ndio kubwa kabisa. Alafu baada ya kuja hapa kweli tukaanza kupata miundombinu nyingi tu, maji, barabara, tukapata hospitali kubwa, sekondari, umeme, tukapata kila kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba tulikuwa kifungo baridi, sasa tumefunguliwa. Maana yake sisi tulitengua ile ya kusema hatuendi. Maana nimesema hiari kinyume ni nini, Nikajua kuna hatari. Ndio nikaanza kuja sasa, naendelea, tumeshazoea Msomera yenyewe. Kwa hiyo Msomera pamenoga. Mimi nilioa mwaka 1971. Baada ya kuoa mama nikamtafuta, baada ya kumuoa akapata, nikasikia kuna nafasi ya watoto wasichana wa kike wa Kimasai kwenda chuoni. Nikafanya mpango, akaenda Tabora kusomea ualimu. Mimi wakati huo mimi ni mratibu, akaenda kusoma. Wakati huo akaja akajifungua mtoto wa kike. Sasa tukakaa kaa, tukaendelea, akafundisha fundisha, tukazaa, tumepata vijana. Mimi ataeleza habari ya watoto ambao tulipata. Kwa hiyo baada hapo ndio akawa mwalimu, tukafundisha pamoja, mimi nikiwa mratibu. Basi mpaka mimi nikaja kustaafu. Baada ya kustaafu naye akaja kustaafu. Ndio wote pamoja tukakubali kwa roho moja, kwa nia moja kuja huku kwa kufuata tamko la serikali ambaye tumeona tulifuate serikali. Maana serikali ni serikali.
Mimi naitwa Ruth John Laitayok, hiyo ni CV yangu, lakini kwa jina la boma ninaitwa Ruth Isaya Laltaika. Ni mama mwenye watoto 10, wajukuu 38 na vitukuu 8. Kati yao wote ni kijana wangu wa pili tu ndio marehemu, wengine kwa neema wapo hai. Bahati nzuri mimi na baba tumesoma, na kati ya wadada ambao walisomeshwa na marehemu Edward Sokoine kufanya kama mfano kwamba je, watoto wa Kimasai wanaweza wakasoma. Ndio hilo alilosikia mzee mwaka huu wa 71, maana alikuja kufundisha kijijini kwetu, ndiko alikuwa niolea. Mimi ni mzaliwa wa Simanjiro, kwa hiyo alifundisha Simanjiro na aliniolea kule Simanjiro. Kwa hiyo tangazo hilo la wasichana wa Kimasai lilinikuta kule. Kwa hiyo nilikuwa mojawapo waliochukuliwa na Sokoine. Gharama zote zilikuwa zinalipwa na serikali. Nilipelekwa mahali panaitwa Ndala, Tabora kule Unyamwezini. Nilisoma, lakini kwa bahati nzuri nilikuwa mwanariadha mzuri. Kwa hiyo walinihamisha wakanileta Tabora mjini. Lakini kwa bahati nzuri pia nikarudishwa tena nyumbani kama mzee alivyosema, nikaenda nikajifungua binti. Lakini kwa vile mkuu wa chuo alikuwa na uwezo pia zamani enzi hizo, aliomba sana akasema tunaomba Ruth arudishwe chuoni. Nilirudishwa chuoni Tabora, ambapo niliendelea kusoma vizuri na kuiletea chuo sifa. Ni kwenda michezoni Butimba, Korogwe, Dodoma kule Mpwapwa, kote nilikuwa naletea chuo changu sifa. Bahati nzuri nilimaliza zangu chuo 76 vizuri. Na mwaka 77 ndipo nilipokuja kujifungua watoto wangu wa mapacha sasa, ambao wao ni kizazi cha 4. Na wengine nilijifungua kabla ya kwenda chuoni, na yule msichana nilijifungua wakati nilipokuwa chuoni. Naweza kusema ni matunda kuanzia serikali kunisomesha mimi, maana hakuna gharama yote ilitumika zaidi ya amri ya Sokoine kusema kwamba wale wadada wote wa Kimasai wanaosomeshwa wapewe gharama zote. Kwa hiyo nilianzia hapo kupata neema ya serikali. Na Ngorongoro pia, baada ya watoto wetu kusoma kufika mahali ambapo tumeshindwa na mzee, tulianza kushindwa kwenye form 4. Huyo ambaye sasa hivi ni jaji, tulimudu kwa wote wawili mapacha, tulimudu kuwasomesha mpaka form 4. Ilipofika form 5, Baraza la Wafugaji kwa kupitia hifadhi ya mamlaka ikaanza kumsomesha huyu ambaye ni Jaji Eliamani Isaya Laltaika, na ilimsomesha kweli mpaka kumaliza master, ambako alimalizia kwa Zulu Natal. Hapo alirudi kuendelea kufundisha, na kwa vile ameshajua njia nyingi alivyo PhD yake huko Ujerumani, hiyo siwezi kujua kwamba alipataje, lakini kwa kweli kwa nguvu ya serikali ilituwezesha kumfikisha mpaka master. Na baraza la wafugaji ni hifadhi, na hifadhi ni serikali. Kwa hiyo bado zile zile neema za serikali zikaendelea kuwa baraka katika familia hii. Katika hawa watoto 10, kuna ambao mpaka sasa hivi wanafanya kazi serikalini, akiwemo yeye mwenyewe Jaji Eliamani Isaya Laltaika, akiwemo pacha lake Elfuraha Isaya Laltaika, akiwemo anayefanya TCRA Noah Isaya Laltaika, akiwemo anayefanya askari wa hifadhi ya mamlaka Eliupendo Isaya Laltaika. Wote hao ni matunda ya serikali, kwa sababu wote nakiri kwamba nimesaidiwa na baraza la wafugaji kupitia hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Nimeona kwamba serikali ni kama baba na mama kwa kweli, kwa upande wa familia yetu. Lilipokuja agizo hili la kwamba watu waondoke, tulitafakari sana. Bahati nzuri watoto wetu huwa wana tabia ya kusema ninyi mnaonaje? Maana ukiangalia kama hao mapacha ni wanasheria, kwa hiyo hawataki kushinikiza. Sisi tukamwambia sisi tunajua ni hiari. Kitu cha hiari baada yake kama mzee alivyosema, baada yake ni kinyume, na hatuoni sababu, haituchukii kwa sababu serikali ingekuwa inatuchukia kwanza tusingefika hapa. Hapo mlipo ninyi msingefika. Lakini tunakiri kwamba serikali imekuwa msaada mkubwa kwetu. Hatubishi chochote, tumestaafu, tumepewa mafao yetu, hatukusumbuliwa, ni serikali hiyo hiyo. Na sasa serikali hiyo hiyo tena inasema mtuondoke. Kwa upande wa familia yetu sisi serikali ni kila kitu, kwa hiyo hatukujadili na mtu yoyote na tuliondoka, na sasa tunafurahia maisha yetu hapa kama mnavyoona. Hakuna tofauti yoyote ya kule tulikotoka. Sana sana labda kikubwa kidogo ule uhuru wa kule kwenye hifadhi. Kule kwenye hifadhi ndio tumepata msaada huo wa kusomesha watoto, hiyo ni baadhi ya misaada, lakini kuna vile mambo mengine ambayo mwanadamu ungetakiwa kufanya, hasa unapomaliza kustaafu. Ukifuga, ule ufugaji pia nao shida, kwa sababu unaweza ukaingia maeneo ambayo sio sahihi. Kulima ndio kabisa hakuna kulima. Kwa hiyo baada ya kuja huku sasa sisi kila kitu ambacho kile kilikuwa hakifanyiki Ngorongoro, sasa hivi hatuna ugomvi na mtu yoyote. Labda uvivu wako usilime, labda uvivu wako usifuge. Uko radhi kufanya chochote kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo mimi binafsi yangu na uzee wangu, kuna siku niliwaambia pia waandishi wa habari, nikamwambia mimi nilishika hati yangu, hati miliki hivi, nikamwambia kitu kama hiki mimi sijawahi kuona sana, zeeka, ningezeeka Ngorongoro kule. Mimi sijawahi kuona kuna kitu kinaitwa hati miliki, kwa sababu ukiuliza unaambiwa hii ardhi sio ya kwako. Kwa hiyo sina hati miliki. Lakini kati ya vitu vilinifurahisha ni hiyo siku hiyo, nilifurahi sana kushika hati miliki ambayo hiki kinaitwa kitu changu. Kwa hiyo kwa ujumla mimi na familia yangu tunaishukuru sana serikali. Mimi namshukuru sana Mama Samia. Naweza nikasema labda hatujakutana hivi macho kwa macho, lakini mimi nasema ni rafiki yangu mkubwa. Nampenda sana kwa upande wa kazi anazozifanya hapa. Bahati nzuri nilipotoka Ngorongoro nilikuwa kiongozi wa kisiasa baada ya kustaafu. Nilikuwa mwenyekiti wa UWT wa wilaya Ngorongoro. Na bahati nzuri sasa hivi kwenye tawi hili hapa la Mpito mimi pia ni mwenyekiti wa UWT wa tawi hili la Mapokezi. Kwa hiyo nimeshuhudia vitu vingi sana mama alivyovifanya. Tumeona kituo cha afya, tumeona kituo cha polisi, kuna barabara, tunajiuliza hizi barabara nyingi hivi ni nini? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni nini kinachofuata. Mbali na haya mazuri tunayoyaona, mbona hivi vitu vinakuja tu, mabomba yana, unaona mitaro, pamoja na kuwa mvua hazikunyesha, maji yalikuwa kusuasua, lakini yale matumaini tayari tunaona. Ni juzi tu usalama ametuhakikishia. Juzi tumepokea Gari kubwa la polisi pamoja na pikipiki. Kwa hiyo usalama wetu tuna uhakika nalo, swala la afya tuna hakika nalo, swala la elimu tuna hakika nalo, na lishe ndio kama hivyo unavyoona. Tuna bustani ya kutosha kabisa na shamba ya kutosha. Na nyumba hii mnavyoiona, hii ni nyumba ambayo nilikabidhiwa pindi tu nilipofika. Nilikabidhiwa nyumba nzuri yenye rumu 3 na sebule. Lakini kama nilivyoeleza historia yangu mimi na watoto 10 na idadi ya wajukuu, niliona ili waweze pia na wenyewe kuona kwamba kwa kweli wanafurahia mazingira ambayo wazazi wao wamekuja, tukaongeza nyumba hii nyingine kubwa. Kwa hiyo hata walipokuja Krismasi waliweza kuenea wote kabisa, waliingia vyumba vyote hivi vya nyumba yangu niliopewa na serikali, wakaingia huku wakafurahia maisha yao.